Bali imefikia kiwango sasa hivi watoto wa kiume mavazi wanayovaa hawana tofauti na watoto wa kike. Yaani utamkuta mtoto wa kiume kavaa kinjunga, yaani amevaa kibuta, mapaja yote hapo nje, mtoto wa kiume. Na asilimia kubwa wanaovaa vinjunga wanakuwa ni mashoga. Yaani mtoto wa kiume aliyestaarabika, mtoto wa kiume aliyekuwa sawasawa hawezi kuvaa kinjunga mapaja yote akawa nje. Wale mashoga wana kodi yao moja ya mavazi wapo nayo. Moja ya kodi yao ya mavazi ni kuvaa vinjunga. Yaani ukimwona mtu kavaa kibuta mapaja yako nje, ujue huyo inawezekana kipa katoka. Yaani kuna uwezekano mkubwa. Ukimwona mtoto wa kiume kavaa kinjunga, mapaja yote yako nje, kavaa kibuta kidogodogo, mapaja yako nje, kwa vyovyote kuna asilimia kubwa huyo mtu inawezekana diara katoka. Na ndiyo kodi yao. Ukitembea Magomeni, Kinondoni, Mwananyamala, wapi, wale watu wote wanaofanya hizo kazi, hiyo ndo aina yao ya mavazi waliokuwa nayo. Jamii imefikia kwenye kiwango hiko kwamba watoto wa kiume wanajifananisha na watoto wa kike. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika moja ya hadithi yake aliwahi kukemea jambo la watoto wa kiume kujifananisha na watoto wa kike. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake ndefu anasema, amelaaniwa yule ambaye atakayejifananisha na mtoto wa kike, na amelaaniwa yule ambaye mtoto wa kike atakayejifananisha na mtoto wa kiume. Mtume anasema hivyo, amelaaniwa yule ambaye atakayejifananisha na mtoto wa kike na mtoto wa kike akajifananisha na mtoto wa kiume. Ikitokezea mtoto wa kiume akaanza kuvaa cheni, kisha akawa anavaa hereni, akawa anavaa vinjunga, huyu amejifananisha na mtoto wa kike. Na moja katika vitu ambavyo watu hawavijui, mtoto wa kiume akiwa anavaa cheni za dhahabu, moja kati ya vitu ambavyo Uislamu ndio maana umekataza mtoto wa kiume kuvaa dhahabu. Dhahabu ina asili ya kulainisha mifupa. Yaani mtoto wa kiume huruhusiwi kuvaa cheni, cheni anavaa mtoto wa kike. Yaani ukimwona mtoto wa kiume anavaa cheni, ujue huyu anajifananisha na mtoto wa kike. Dhahabu moja ya sifa yake ni kulainisha mifupa, na ndio maana Uislamu ukamkataza mtoto wa kiume asivae dhahabu, avae mtoto wa kike. Lakini sasa hivi kuna watoto wa kiume wanavaa vipuli. Mtu ana kipuli chake cha dhahabu amevaa, unamkuta ana macheni yake hapa, ana macheni mkononi kavaa ya dhahabu. Yaani huyu baada ya miaka 5 au miaka 10 usishangae ukamkuta amelainika lainika, akiwa anatembea mikono iko hivi. Mtume anapoongea jambo huwa hazungumzi kwa utashi wake, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume ilikuwa hazungumzi kwa utashi wake. Yaani inakuwaje mtoto wa kiume anavaa mavazi ya mtoto wa kike? Sasa leo tazama, kuna vijana wa Kiislamu wanavaa cheni, unamkuta mtu kavaa cheni hapa, unamkuta mtu kavaa bangili hapa za dhahabu, unamkuta mtu kaweka vipuli, bali kuna watu wamekwenda mbali zaidi, wanavaa mpaka vipini katika pua. Mimi nawafahamu vijana wa Kiislamu wanavaa mpaka vipini katika pua. Lengo au kwa sababu kamuona Tupac Omar Shakur anavaa kipini na yeye anavaa kipini, yaani anajiona ni Mnyamwezi kwa kule kuvaa kipini. Wapo watoto wa kiume wanafanya vitu kama hivyo. Sasa huyu amejifananisha na mtoto wa kike, huyu nayo anaingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala.